السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu mliohudhuria katika muhadhara huu katika msikiti wetu huu Masjidul Buraq, kihakika vikao kama hivi ni katika vikao vya kheri ambavyo tunahimizwa sana tuvikusanyikie, vikao vya ilmu na waadh, vikao vya kukumbushana, vya kuamrishana mambo mazuri, mambo mema na kukatazana mambo maovu, kumtanabahisha, vikao vya kuwatanabahisha walioghafilika na kuwaelimisha wasiojua. Vikao kama hivi vinahitajika sana baina yetu sisi Waislamu na vinatakiwa vikithirishwe, hasa ukizingatia wakati tunaoishi na zama tulizonazo na matukio yaliyoko katika wakati wetu. Fitani zimekuwa nyingi, mizozo na khilafu baina ya Waislamu. Kila siku watu wanazozana, wanakhtalifiana, watu wanatofautiana katika mawazo na katika fikra, na watu wakenda mbali zaidi wakafikia baadhi yao kutoana katika daira na duara la ahli sunnah wal jamaa, kaingizana kwenye bid'a, bali wengine wakafikishana katika unafiki na ukafiri. Wakati huu tulionao, maneno yamekuwa mengi kuliko vitendo. Watu wasema sana kuliko kutenda katika jambo la dini. Kwa ufupi ni kwamba ni wakati umekithiri ndani yake fitan, ambaye hana muongozo anaishi kwa tabu sana, labda ajifanye hamnazo tu kwamba twende hivyo hivyo liwalo na liwe, lakini kihakika hasa kama mtu akikaa akitaamal na akawa anazingatia, akitazama tofauti zilizopo baina ya watu, shekhe huyu na shekhe huyu, hawa na wale, msikiti huu na msikiti ule, anafika mahali anakuwa katika haira, hajui afate wapi. Sasa hawa mashekhe wataka nini? Si wakae wapatane tu. Mbona shekhe fulani amsema shekhe fulani? Mbona kundi fulani lalisema kundi fulani?
Mbona kila mmoja ajione yuko katika sawa, yuko katika haki? Wale wajiona wa peponi na wale wanaonekana wa motoni. Kwa hiyo kihakika watu wanaishi katika haira, wengine hawasemi tu na wengine wakawa wanaumizwa kweli kweli na hali hizo. Nafsi yake mtu sasa, mambo haya bwana, kila siku analalamika. Ndio wakati tulionao hivi sasa. Lakini kiuhakika sana nataka kuwaambia ndugu zangu Waislamu, barakallahu fikum, haya mambo hayakuja hivi hivi tu kwamba yametokea ghafla tu watu wamejikuta wako hapa. La, haya mambo yashazungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hakuna geni hata moja. Yote yameelezwa haya, yote yametabiriwa haya na yakawekewa utaratibu. Huo utaratibu unaofikiria wewe kwamba sasa mashekhe si waitane tu, fulani kazungumza, sasa yule mkoso si angempigia simu tu, yani mambo kama haya ambayo wewe ya kutatiza na waona kwamba ufumbuzi wake ni huo, huo ni ufumbuzi wako wewe huo. Lakini sheria ya Kiislamu na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ushayaweka yote haya. Sasa wewe utakuleta akili yako tu, ima wajua au hujui. Lakini hili la pili ndio zaidi kwamba hujui, lakini wajifanya kwamba wewe wajua, una uchungu sana na Uislamu, lakini hutaki kuusoma wala hutaki kuujua. Kwa hiyo wakati tunaoishi, na sote ni mashahidi, wakati tunaoishi ni wakati wa mivutano na mizozano. Pengine watu wa nyumba moja wasikae pamoja katika jambo la dini, watu wa mtaa mmoja wakawa katika makundi mengi, watu wa msikiti mmoja wakawa katika fikra tofauti, maimamu wanaopanda mimbari moja, kila mmoja asema lake, analolisema huyu katika Ijumaa hii silo analosema yule katika Ijumaa nyingine, tofauti. Wewe uliyekaa pale chini, mbona tumeambiwa vile Ijumaa iliyopita, sasa mbona huyu asema hivi? Wabaki sasa unakuwa huelewi. Mara nyingine unaweza kaamua kwamba mimi mambo ya dini basi bwana, mimi sielewi. Ukifungua kwenye YouTube mashekhe, ukimsikiliza huyu asema hivi, yule asema vile, yule afai kabisa kabisa, yule Sasa mimi nishike wapi? Hii ni hali wako nayo Waislamu wengi katika wakati wa sasa. Kwa hiyo vikao kama hivi vinahitajika, na walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala akikupa uongofu kupitia vikao kama hivi ukafahamu, utajilaumu kwa kiasi kikubwa sana, kwa nini nipoteza wakati wangu katika kuyashughulikia mambo yasiyonihusu? Kwa nini nimepoteza wakati wangu kwa kujiingiza mambo kwenye mambo nisiyoyajua? Kwa nini nimepoteza wakati wangu kwa kutokushughulika na jambo la ilmu, kutokuijua dini yangu? Utajuta ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa akili. In kunta ya hadha labiban fafahami. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amekupa akili na maarifa, ukalidiriki hili mapema, utajisuta katika nafsi yako na utajuta. Na hii ni kheri kwako wewe kujuta wakati bado uko hai waweza, kuliko ukaja ukajuta katika wakati ambao haufai, majuto hayasaidii kitu. Unaweza ukadhihirikiwa na haki katika wakati wa uhai wako, na hii ni kheri kwako wewe, kwa sababu una fursa ya kurekebisha yaliyopita. Lakini ikiwa fursa ushaikosa ukadhihirikiwa na haki na yakini baada ya kufa kwako, wallahi utajuta, kwa sababu huwezi kusahihisha makosa. Ndio ushaondoka ulimwenguni, darul amal khalas, shapita hiyo. Sasa kupuuza vikao kama hivi vya kheri na kupuuza miongozo unayopewa ni hasara kwako, wallahi ni hasara kwako. Unaweza kuona kwamba sasa mimi nikae mpaka magharibi, baada magharibi tena mpaka isha, basi wakaa katika kuangalia mipira wewe masaa yote, wapata nini katika kutazama mpira wewe? Hupati chochote. Wewe wakaa katika mambo ya kipuuzi na mabaraza ya kipuuzi, hupati chochote, la fi dini wala fi dunia, huna chochote.
Kwa hiyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuihudhurisha maudhui hii, ifahamike maudhui hii na inufaishe kwa msemaji na wasikilizaji. Hii maudhui ni pana sana, kwa sababu nazungumzia misingi ya da'wa as-salafiyya, misingi ya da'wa ya as-salaf. Sasa da'wa hii ni yani maudhui hii ni pana sana, hata tukianza asubuhi mpaka jioni kwa siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu, kuna mambo mengi tungeacha, lakini tutajitahidi kuizungumza katika muda huu mfupi kwa kuambaza ambaza juu tu kidogo, kiasi cha kueleweka. Yale mambo ya msingi tutayataja biidhnillahi ta'ala, wa nasalu Allah at-tawfiq wat-tasdid. Nitapenda nitangulize kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya ya 153 katika suratul An'am, katika kuweka huu uhalisia au hali halisi ilivyo na Qur'ani inavyotueleza. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ukiifungua suratul An'am aya ya 153 utaona pale Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, anasema wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bih la'allakum tattaqun. Wa anna hadha sirati mustaqima, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ndiyo njia yangu, na hali ya kuwa njia hii ni yenye kunyooka. Wa anna hadha sirati, na kwamba hii ndiyo njia yangu, mustaqiman, hali ya kuwa njia hii ni yenye kunyooka. Fattabi'uhu, basi ifuateni. Wala tattabi'u subula, na wala msizifuate njia nyingine nyingi. Asubula, kwa nini? Fatafarraqa bikum an sabili, zisije zikawafarakisha nyinyi kuiacha njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mkifuatafuata hizi njia nyingine zitawafarakanisha nyinyi kuiacha njia kuu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bih, hivyo ndivyo anavyokuamrisheni kwa hilo. Allah anakuamrisheni hivyo, la'allakum tattaqun, ili mpate kufaulu. Hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameleta kwa njia ya wasia, lakini amri. Dhalikum wasakum bih, hivyo ndivyo alivyowaamrisheni nyinyi Allah kwa hilo, la'allakum tattaqun, ili mpate kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwatengezea taswira Waislamu wa wakati wake, na akaisoma aya hii. Taswira yenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama khatta khatta, alichora mstari mpana, alichora mstari mpana tena umenyooka, akasema hadha siratullah, hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani al-Islam, al-Islam al-musaffa, Islamu al-haq, dinu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akachora mstari mpana akasema hii ndiyo njia ya Allah. Kisha akachora an yaminihi wa an shimalihi khututa, akachora mistari mingine kuliani na ule mstari mpana na kushotoni kwake. Kisha akasema wa hadhihi subul, na hizi ndio zile njia zilizotajwa, zile njia nyingi zilizotajwa. Na katika kila njia moja kuna shaitani, Anawaita watu wake, njooni huku, njooni huku. Kwa hiyo Qur'ani yatuambia iko njia kuu ya kupita ambayo ndiyo njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, njia ya masahaba as-sahabatu al-kiram radiyallahu ta'ala anhum, na pembezoni mwake kuna vijinjia njia vingine. Waislamu mtahadhari, msivishike hivi vijinjia njia hivi vingine, vitotoro kama mnavyosema, sisi tunasema vichochoro, vile vijinjia vile panya road. Piteni katika njia kuu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, acheni hizo njia ndogo ndogo. Mtu anasema hata sisi tuko katika njia ya Uislamu, tutaswali Ramadhani ikija tutafunga, kwani Maka siku huko tunakwenda haji, la ilaha illa Allah, si ndio hiyo hiyo? Yote uliyotaja ndio hayo hayo, wala si mingine, ndio hayo hayo. Lakini najua kwamba wewe wajua kwa yakini kabisa kwamba hiyo swala tunayoiswali, tunaweza tukaingia msikiti mmoja, lakini kila mmoja aiswali kivyake. Hiyo kalima ya tauhidi moja, la ilaha illa Allah, kuna watu kila mmoja aielewa kivyake. Sasa huko ni kushika vijinjia njia huko na kuiwacha njia kubwa, njia kuu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa maneno yaliyothibiti kutoka kwake kwamba ameyasema ni ile hadithi sahihi ambayo wanaitaja wanaovioni wa hadithi kama baadhi ashabi sunan, Imam Ahmad, At-Tirmidhi, kadhalika al-Imam Ad-Darimi na wengineo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea hali za umam min al-yahudi wan-nasara, umam zilizopita, kisha akaelezea hali ya umma huu wa Muhammad. Alipoeleza habari za umma ule, mwisho akahitimisha akasema, wasataftariqu hadhihi al-umma au wasataftariqu ummati ala 73 firqa, na utagawanyika umma wangu, na utagawanyika umma wangu, ummati wangu huu utagawanyika katika makundi 73. Anakusudia ummatul ijaba, kwa sababu umma wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam au umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna umma unaitwa ummatu da'wa. Ummatu da'wa ni wale makafiri wote walioishi katika baada ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makafiri wote ambao wameidiriki risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakumwamini. Min alyahud wan-nasara wal-majus walladhina ashraku, wote hawa wataingia katika ummatu da'wa, kwa sababu ni umma wa kuitwa katika Uislamu. Ni Waislamu wale, ni si Waislamu, lakini ni umma wa Muhammad, wanaitwa ummatu ad-da'wa. Mara nyingi yanapozungumzwa mambo ya bishara ya kubashiriwa umma au ya indhari, kuonywa umma, basi unakusudiwa mara nyingi unakusudiwa ummatu al-ijaba, sio ummatu da'wa. Kwa hiyo ummatu da'wa ni hao makafiri wote waliobakia, na ummatul ijaba ni wale wote waliomuitikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote waliosema la ilaha illa Allah, wakasimamisha swala na wakatoa zaka, wakakubali kutoa zaka, wakakubali kufunga Ramadhani. Umma huu unaitwa ummatul ijaba. Sasa kuna baadhi ya maneno anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam anayaelekeza kwenye ummatul ijaba, Waislamu.
Ndio wanaoelekezewa. Wale wako katika kundi moja, umma ule wote wako katika kundi moja la upotevu, hawazingatiwi tena ila watakapokuja katika Uislamu. Sasa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wasataftariqu ummati, anakusudia ummatul ijaba, na utagawanyika ummati wangu huu, umma wa watu walioniitikia mimi huu utagawanyika ummati wangu huu ala 73 firqa, kwenye makundi 73. Utasema da 73, mbona watu zaidi, kuna zaidi ya makundi 300. Wanawachuoni wana tafsiri katika maneno haya, wana tafsiri tofauti tofauti. Miongoni mwa tafsiri hiyo hapa ilikuwa imekusudiwa takthiri tu, kukithirisha tu katika maneno, si kwa maana kwamba al-adad, yani kwa maana al-adad ghairu murad, idadi hapa sio iliyokusudiwa, kwa maana watu watagawanyika kwenye mafungu mengi tu. Wengine wakasema hapana, idadi imekusudiwa hasa, lakini muradi hapa kwamba hayo mengi yatakayokuja yote yatarudi kwenye haya 73, kwa sababu Shia Ithna Asharia pekee wamegawanyika katika makundi zaidi ya 70. Kila baada ya kufariki imam, hasa baada ya Jaafar as-Sadiq, baada ya Musa al-Kadhim, baada ya Jaafar as-Sadiq, baada ya Musa al-Kadhim na wengineo, kila anapofariki imamu wao wanagawanyika makundi mengi mpaka wamefika zaidi ya makundi 70 wao peke yao, hatuja kuambia masufi na tarika zao. Sasa muradi ni nini? Muradi hapa ni takthir, au makundi hayo 73 yaliyotajwa na hayo yaliyozidi hapo zaidi ya hapo, yote yanarudi kwenye hayo 73. Huyu ataingia hapa, yule ataingia pale, yule ataingia hapa, ndio muradi. Ala kulli hali, tusitumie muda mrefu katika kulieleza hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba umma wake utagawanyika katika makundi 73. Hili limefahamika kwamba watu wamegawanyika, na sote tunajua kwamba tumegawanyika. Maana mtu anaweza kubisha, haiwezekani umma wa Muhammad alafu ugawanyike, pengine ataka kupingana na hadithi, lakini uhalisia akiingia katika waqi atakuta kwamba kweli Waislamu wamegawanyika kwenye makundi mengi tu, na wote wajinasibisha na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya akasema kulluha finnari, ni maneno makubwa sana. Makundi yote hayo yatakuwa katika moto, illa wahidatan, isipokuwa kundi moja tu. Ndio mara nyingi mimi huwa ninaposema maneno haya nasema afadhali pangesemwa kulluha fil janna, makundi yote yatakwenda peponi, illa wahidatan, isipokuwa kundi moja. Ningesema kinyume chake, kila mmoja angesema si nyinyi pia ndio hiyo, basi na sisi pengine ndio ile 72, sisi 71, wale 70, ile 73 na watu wengine hao. Ikawa nyinyi mna njia yenu, mna tarika yenu na manhaji yenu, lakini mwasema sisi kundi la 62, si 73 makundi 72 peponi, moja ni motoni. Sasa tuache tuogelee kwenye bahari pana ya turuki hizi na manahiji hizi, kwa sababu njia ziko nyingi, lakini masiri yake sote ni katika janna. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema hivyo, amesema yote ni motoni ila kundi moja tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni arhamul khalqi li khalqillah, ana huruma sana katika viumbe, ana huruma sana kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hasa kwa waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahim. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutaka kuifinya rahma ya Allah kwamba mbona jambo la rehma ya Allah ni pana, wewe walifanya finyu kabisa, wasema 73 alafu moja, angalau ungesema 7 basi au 10 au matatu, lakini yote si kwa sababu ya kukosa rahma, la, ni kwa sababu ya ususuavu wa nyoyo za wale wenye kufuata. Kwa Sababu ya hawa namna itavyowaghilibu wengi katika watu, hawa za nafsi, watu watakhitari upotevu kuliko haki. Kwa hiyo makundi yote ni motoni isipokuwa kundi moja. Sijasema mimi, anayesema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna wengine wapinga hadithi, itakuwaje bwana? Mtume sema ndio, haiwezekani bwana. Kwa nini haiwezekani? Haiwezekani tu. Kwa hiyo wapingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala wewe usiye katika hao. Sasa suala likaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa masahaba. Wakasema masahaba, man hiya ya Rasulullah? Hilo kundi moja ni la kina nani? Hapo ndio kiminyano, watu wote wadai wao. Ukienda kwa Qadiani, fuasa Ahmad Mirza, watasema ndio sisi. Ukienda kwa Ismaili watasema Bahra ni sisi. Ismaili Aga Khan sisi. Zaidia watasema ni sisi. Hulatu Sufia watasema ni sisi. Tariqa zote kila utakayegusa wanakuambia ndio sisi. Nani? Sasa hakuna muamuzi katika hili. Muamuzi katika hili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ameliweka wazi, kwa sababu walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kina nani hao? Qal, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, man kana ala ma ana alayhi wa ashabi, ni yule aliyekuwa juu ya lile ambalo mimi hivi leo niko juu yake na masahaba yao na masahaba zangu. Man kana, ni yule aliyekuwa ala ma, juu ya lile ambalo ana alaihi, mimi niko juu yake, juu ya ule msimamo ambao mimi niko juu yake, wa ashabi, na masahaba zangu. Hili ni jawabu la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. والحديث كما قلت لكم أخرجه الإمام إمام أحمد رحمه الله تعالى في المسند، والترمذي في السنن، والدارمي في السنن أيضا، وغيرهم. Wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa wameipokea hadithi hii. Katika riwaya ya Tirmidhi imekuja man kana ala ma ana alayhi wa ashabi wa hasanahu, hasana hadha al-lafz, fa tahsin, ni yule ambaye yuko juu ya ule msimamo ambao mimi niko juu yake, msimamo huo na maswahaba zangu. Yani ni yule anayefuata msimamo wangu mimi na maswahaba zangu. Sasa hapa ndipo kwenye kipimo hapa. Na kabla sijaendelea katika kuisherehesha na kufafanua hadithi hii kwa kutumia nususi nyinginezo, yanaposema maneno haya kwamba kundi moja litakuwa katika janna na mingine yatakwenda motoni, haina maana kwamba haya makundi mengine ni makundi ya kikafiri. Wako katika usatul muwahhidin, wenye kufanya maasi katika watu wa tauhid watakwenda motoni, na kila mmoja atastahiki kuingia katika moto kwa kadiri ya mukhalafa aliyofanya, kwa kadiri ya maasi aliyofanya, lakini pengine akawa ni katika umma wa Muhammad. Kwa linapozungumzwa hili haina maana tayari ushawakufurisha Waislamu wote, mmebaki nyinyi tu. Kuna watu wengine watakuleta tafsiri hiyo kwamba angalia hawa wawakufurisha Waislamu wote, umewapa red card, watakwenda motoni, wasema wao tu na kijimsikiti chao kile, wao ndio watakwenda peponi. La, si tafsiri yake hiyo, si tafsiri yake kabisa. Kwa hiyo huyo anayekwenda katika moto anaweza akawa ni Muislamu. Si kuna wala riba watakwenda motoni, kuna wazinifu watakwenda motoni, kuna walevi watakwenda motoni, kuna watu wa maasi mbalimbali, maasi ni mengi, atakwenda motoni kwa yale aliyoyafanya, na yuko tahta almashia, tahta almashia, chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. In shaa adhabahu wa in shaa ghafara lahu, Allah akitaka atamuadhibu, akitaka atamsamehe, na ni Muislamu. Hii tahta almashia iko kwa Waislamu. Na kuna watu watauingia moto kwa sababu ya madhambi waliyofanya, wamekufa katika madhambi, imma wamekufa bila ya kutubia katika kabira, kabairu dhunub, na Allah hakuwasamehe na hawakupata shafaa. Na kuna ambao wataingia katika moto kwa sababu ya israr ala saghira, ala saghair. Wa na'udhu billahi min dhalik. Nasalu Allah ta'ala an yudkhilana aljanna wa yu'idhana minan nar. Lakini tusitake kupotosha katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama tukayapelekea kwa watu, kwa awamu muslimina, ikaonekana kana kwamba hayana maana yoyote kwa zile tafsiri zetu za kutupatupa kwa sababu ya kushindana na fulani. Salala takuwaje? Waislamu wote makundi yote 73 motoni. Hii mbona haingii akilini? Kwenye akili ya nani? Utakaoshindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo akili yako utakaoishindanisha na maneno ya wahi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hilo ni jambo tuliamini sisi, ni jambo la haki. Hilo ni suala moja katika nukta hii, nataka tuliweke sawa kwanza. Suala la pili, tunapolizungumza hili bilumum, kwa ujumla, kwamba waliokuwa katika msimamo huu, waliokufa katika hali hizi, waliokhalifu njia hii watakwenda motoni. Haina maana kwamba una haki kwambia wewe ni mtu wa motoni ukamwishiria mtu bitayini. Sasa wewe motoni wewe, au mtu amekufa huyu, huyu motoni moja kwa moja. Sasa alikuwa Muislamu wa swali wa asma la ilaha, huyu motoni, ilikuwa kila riba, huyu motoni kabisa. Haitakiwi kumuainisha mtu shakhsia yake kwamba fulani bin fulani motoni bila ya nas, haitakiwi. Sitazungumza kwa ujumla tu, mwenye kufanya kadha fahuwa falahu kadha au fa alayhi kadha. Wala haifai kumuingiza katika janna mtu kwa kukata kabisa kwamba fulani ni mtu wa peponi. Nini? Amekuwa mtu wa sunna, huyu ni mtu wa peponi 100 kwa 100. Mimi nina yakini kwamba huyu ni mtu wa peponi. Wewe una yakini janna ni ya baba yako? Usiseme una yakini, ila wale ambao umekuja wahi kutubainishia kwamba hao ni watu wa peponi, kama kal asharati almubashirina bil janna, kama wale masahaba 10 waliobashiriwa katika janna, kubashiriwa pepo katika hadithi moja, na wengineo wakina Ukasha, kina Bilali na wengineo ambao zimekuja nususi kutuainishia kwamba hao ni katika watu wa peponi. Ama mwingine yoyote, vyovyote atakavyokuwa na vyovyote atakavyotudhihirishia kwa watu, haturuhusiwi sisi kukata kauli moja kwa moja, fulani huyu ni mtu wa peponi, huyo huyo ni katika watu wa peponi. Haifai. Kwa hiyo hadithi hii pia haina maana kwamba imetupa sisi ruhusa ya kumhukumu Muislamu kwa dhati yake kwamba huyu ni wa peponi na huyu ni wa motoni, lakini bil umum kama hivyo, yule aliyekhalifu njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaacha njia ya masahaba, huyo ni katika watu wa motoni, ni katika yale makundi 72. Hao watakuwa katika hali, na wale waliosimama katika lile ambalo yuko Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake na masahaba zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na msimamo huu, yeye na masahaba zake, basi hao ni katika watu wa peponi insha Allah. Man kana ala ma ana alayhi wa ashabi, ni yule aliyekuwa juu ya ile hali ambayo mimi nilikuwa juu yake na masahaba zangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatubainishia ya kwamba umma utagawanyika. Huwezi ukaliziba hili ukakinga kwamba tujagawanyika au Waislamu tusigawanyike. Kugawanyika kupo na kutakuwepo, lakini wale waliogawanyika wamegawanyika katika lipi? Na wewe uko katika lipi? Uko katika lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu yake na masahaba zake, au uko pamoja na watu wengi, hata kama watakuwa wamekhalifu haki?
Kuna watu wako namna hiyo, Hawataki, hawana mizani katika kufuata haki wao. Mizani wao ni watu fulani na fulani, na maana fulani pia, hata fulani pia, salala fulani pia. Yeye angalie fulani na fulani, haangalii kile watu walichokuweko juu wanatakiwa wawe nacho katika hicho, wanaangalia mandhari za watu. Lakini pia kuna hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi ni maarufu katika ndimi za watu na ndimi za makhatibu, wanahitaja sana. Hadithi ya sahaba anaitwa Al-Irbad bin Sariya. Huyu anasimulia, na hadithi ameitaja al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu kidogo cha Mubtadi'in. Kile kitabu kimejaa ilmu, Matnul Arba'in An-Nawawiyya. Imo kama ukufika huko kwenye Sahihu al-Bukhari, kwenye Sahih Muslim, katika masunani huko na as-Sihah wal Masanid was-Sunan wal Ma'ajim na nyinginezo, kama ukufika huko kuzisoma hii Matnul Arba'in An-Nawawiyya yenye hadithi 42 tu, ile hadithi imo. Watoto wengi wa madaris wanakisoma kitabu hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama msikitini, inasemekana ilikuwa ni baada ya salati al-fajr, akatoa mawaidha makali sana. Wajilat minha alqulub, zilipata hofu kwa mawaidha hayo, nyoyo zikawa zimepata hofu. Wadharafat minha aluyun, yakabubujika machozi, macho yakawa yanabubujika machozi, watu wanalia. Watu wakaona haya ni mawaidha si ya kawaida haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukumzoea kufanya hivi, asema haya kwa kuwa leo anataka kutuaga nini huyu? Kaannaha mau'izatu muwaddi'in, kana kwamba ni mauidha ya mtu mwenye kuaga hivi. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tupe wasia sisi, fa ausina ya Rasulullah, tupe wasia, tuusie sisi, watuusia nini wewe? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ninawahusieni nyinyi juu ya takwa Allahi, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na ninakuhusieni nyinyi juu ya as-sam'i, kuwa na usikivu na kuwa na utiifu kwa viongozi wenu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, ijapokuwa atawawilia kiongozi juu yenu mtumwa. Katika baadhi ya riwaya nyingine kama anavyotueleza al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala katika Jami'ul Ulum wal Hikam, anazitaja zile baadhi ya riwaya, asema nyingine imekuja kaannahu wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyun, japo akiwa kiongozi juu yenu mtumwa wa Kihabeshi, tena kana kwamba nywele zake ni zabibu, ana nywele za koto. Hata kama akiwa huyo ndio kiongozi wenu, mtiini, msikilizeni na mumtii. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo kuwaambia masahaba. Maneno yetu sisi hayako katika hili, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyozungumza asema, fa innahu, hakika hali wa shani, fa innahu, hakika jambo lilivyo, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yeyote atakayeishi miongoni mwenu nyinyi akapata umri mrefu, intala umruhu, ukirefuka umri wake akaishi kipindi kirefu baada ya kuondoka mimi, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuziona ikhtilafu nyingi. Ukiendelea kuishi kwa umri huko mbeleni, kuna ikhtilafu mtaziona tena ni nyingi. Hakusema ikhtilafan bas, akasema kathira, ikhtilafu nyingi, watu watakhtalifiana, mashekhe watakuwa na kauli tofauti, yule ahalalisha, yule aharamisha, yule asema bid'a, yule asema sunna, yule asema shirki, yule asema hapana si shirki. Ikhtilafu hizi mtakuja kuziona, halali, haramu, haki, batil, watu wapingana. Tunazungumzia zile ikhtilafu ambazo ni za tadad, sio ikhtilafu tanawwu. Wanafunzi wanajua kwamba kuna ikhtilafu za tadad, Ni ikhtilafu hazina usuluhishi hizo, zimegongana, hiki kinyume na hiki. Ndio ikhtilafu hizi zinazungumziwa hapo. Atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona ikhtilafu nyingi. Haya, tukishaziona tufanyeje? Makhatibu wasimame juu ya mimbari, tuambie Waislamu tuache ikhtilafu, Waislamu tushikamane, tuwe kitu kimoja. Wahadhiri wasimame na watu mbalimbali, watu mitaani, jamani, muungano, tuungane, tuwe kitu kimoja, tuache ikhtilafu. Ndio utakuwa wito utakaosaidia. Au kuna kitu gani? Ikhtilafu ziko na hakika hasa ziko, hakuna anayelipinga jambo hili. Naendelea kuthibitisha kwamba ikhtilafu ziko, na hao wote wanafanya ikhtilafu si kwa maana kwamba hawa watumia Qur'ani na hawa watumia Taurati, au yule akatumia Qur'ani yule atumia Injili, au huyu anatumia Qur'ani yule atumia Zabur Daud. La, kila mmoja atanyofua kwenye Qur'ani alete analolitaka. Ukija kwenye hadithi, hawa hadithi hizo hizo zinazotolewa huku, atapanda kwenye mimbari atazitumia hizo hizo. Sasa mbona hadithi hii tuliambiwa vile, lakini kumbe hadithi hii kumbe kuna nyingine. Bado ikhtilafu ziko. Wewe usiyesoma, usio na elimu, unazidi kukorogwa korogwa na kupelekwa huku na huku. Mtaziona ikhtilafu nyingi. Nini cha kufanya? Tuanzishe kamati yetu, tuanzishe taasisi zetu, au tuanzishe vyama vyetu vya kuwaita Waislamu pamoja. Kuna watu walionelea hilo, wakaanzisha makundi au kundi ambalo litawakusanya Waislamu wote pamoja. Jamani, tuache tofauti zetu. Wewe bora njoo hapa, wewe Kadiani njoo, wewe Ithna Sharia kaa hapa, wewe Sufi kaa hapa, wewe nani sio kaa hapa. Sote tuwe pamoja, tuache haya mambo yetu, kwa sababu adui yetu kafiri, huyo Muamerika, huyo Myahudi, atupiga vita sisi Waislamu. Tukiwa tumefarikiana ndio wanapata fursa, mambo yetu hayendi kwa sababu ya farka. Waislamu tuache farka. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Waislamu hamjasoma aya hii. Alafu lawama zateremshwa kwa mashekhe. Sasa hawa mashekhe bwana maslahi sana, mashekhe hawa bwana kadha wa kadha, mashekhe hawa hawataki kadha. Watu wakafika mbali mbali zaidi dhidi ya mashehe wao na walimu wao. Maskini mashehe wa watu. Lakini suali, je, huo ndio ufumbuzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia ya kwamba mtaziona ikhtilafu nyingi, kwa hiyo ili zisitokee ikhtilafu basi mfanye hivyo. Wengine wakasema hapana, sisi bwana nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Sisi tunaonelea tusaidiane, tutasaidiana kwa yale ambayo tumeafikiana. Tumeafikiana kwenye la ilaha illa Allah, basi sote tuseme la ilaha illa Allah kwa pamoja. Tumeafikiana katika swala, tutaswali kwa pamoja. Tumeafikiana kibla chetu ni Maka, sote tutasimama kukitetea. Kibla cha kwanza ni Filistini huko Baitul Maqdis, tutakitetea. Sisi sote tumekubaliana haji, basi hija tutaitekeleza. Sote tumekubaliana kadha wa kadha, tutataja yale mambo tunasema haya tumekubaliana. Haya mambo mengine waacheni watu na mambo yao. Anayeona kula chura ni halali ale, anayeona sijui kufanya vile mwache afanye, anayeona yafaa kupiga piano na mazumari misikitini mwache, hayo rai yake, lakini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kuna watu walileta wito huu wakaona ndio wameleta ufumbuzi mkubwa katika umma wa Kiislamu.
Na hili liliasisiwa na Muslim Brotherhood, wafuasi wa Hassan al-Banna, wakawa wanaweka wito huu na wakaunganisha watu tahta hadhihi al-midhalla, wanasema jamaatul ummi. Jamaati nyingine zote zikasimama chini hapa, wakaingia humu watu wa makundi tofauti tofauti. Lengo kuu ni kurudisha khilafa ya Kiislamu iliyoporomoka na kuanguka. Kwa hiyo lengo ni kurudisha khilafa bwana, lengo ni kupata madaraka, utawala, tumetawaliwa sisi, lengo kadha wa kadha, lakini sasa tumekhtalifiana, tusahau tofauti zetu, turudi katika njia ya sawa sawa ya pamoja. Wakaona kwamba ndiyo ufumbuzi, lakini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazielekezi hivyo. Mfano ni hadithi hii niliyotangulia kuisoma sasa hivi, faman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sasa, anasema fa alaikum bisunnati. Hizo tofauti nyingi mtakapoziona na ikhtilafu nyingi zitakapokuwa zimeingia baina ya Waislamu zikawagawa, basi nyinyi lazimianeni na sunna zangu, lazimianeni na mwenendo wangu. Na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpana zaidi kuliko ndevu, kuliko kuwa ni ndevu pekee, kwamba ukishaweka ndevu ukapunguza suruali au ukapunguza kanzu yako basi wewe ni katika ahli sunna. La, hili ni moja katika hayo, lakini yako makubwa zaidi. Mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko katika tauhid, katika aqida. Tauhid yako, aqida yako, itikadi yako wewe ikoje juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika asma Allah subhanahu wa ta'ala na sifatu Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zake, majina yake na sifa zake, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadar khairihi wa sharri. Imani yako iko vipi juu ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya? Imani yako iko vipi na Uislamu wako uko vipi juu ya al-arkan al-khamsa, arkanu al-islam al-khamsa, ash-shahadatan, iqamu as-salah, ita'u az-zakah, wa sawmu ramadhana, wa hajju al-bait. Haya unayafanya kwa mujibu wa sunna na mafunzo na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio fa alaikum bisunnati, yani katika mambo ya iman, katika mambo ya Islam, lazimianeni na mwenendo wangu. Hivyo hivyo katika muamala na maisha yako kila siku, na madhari yako ulivyo wewe, na maisha yako wewe na wazazi wako, maisha yako na watoto wako, maisha yako na wake zako, maisha yako mwanamke na mumeo, maisha yako na majirani zako, maisha yako wewe na rafiki zako na wafanyabiashara wenzako, wewe na mashehe zako, wewe na viongozi wako na watawala wanaokutawala, maisha unavyoishi wewe na makufaru wasiokuwa Waislamu, unalazimiana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa alaikum bisunnati, iko fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, lazimianeni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa, almahdiyin, wenye kuongozwa. Kwanza kabla hujamtafuta mtu na kumwelekezea mtu kidole, jitafiti katika istafti qalbak, jitazame, jichunguze wewe. Usitaki kule angalia yule sheikh fulani yule wewe, lakini utajichunguza vipi wakati hujijui? Utajichunguza vipi wakati dini yako huijui? Hapa ndio kwenye mtihani. Kwa hiyo lazimianeni na mwenendo wangu. Tena alipoeleza Mtume swalla salam akatia na msisitizo, kwa sababu hapa ametumia msisitizo kwa kuweka ismu fi'ili amri ambayo ni manqul, fa alaikum bisunnati. Lakini halikutosheka hilo, akasema addu alaiha bin nawajidh, zikamateni kisawa sawa kabisa kwa magego, meno haya ya kungatia nyama haya, nyama ngumu waingatia hapo, an-nawajidh, ngateni, kwa maana kwamba ishike sunna barabara, usiyumbe kenda huku na huku. Inapotokea ikhtilafu, wewe shikamana na sunna, usitake kuangalia watu.
Lakini wajua yeye hivi la, angalia mwenendo wa masahaba na njia waliopita, walipitaje katika hili. Ukipata ufumbuzi wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa makhalifa waongofu Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib, kadhalika wal Hasan, al-Khilafa ar-Rashid al-Hasan bin Ali, makhalifa wanne waongofu, lakini pia wanaongezwa al-Hasan kukamilisha ile miezi 6, radhiyallahu anhum. Ukifuata ule mwenendo wao na maisha yao, na utaona kuna alhuda wan nur ndani yake katika dini yako. Kwa lazimiana na mwenendo huo, khilafu zitakupitia pembeni, utaghurika wewe, wala hutaghuriwa na watu wasiotaka kheri kwa kukusudia au bila kukusudia. Waliokhalifu hawatakudhuru wewe kwa sababu umeshikamana na msingi madhubuti. Lakini pia watu wakatahadharishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa iyyakum wa muhdathatil umur, tahadharini, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Mambo yenye kuzushwa katika dini inakusudiwa. Mtu anatafikiria, unaje tukafanya hivi katika dini? Wajua watu hawataki kuswali, au watu wanasikiliza mziki sana tu, ha? Hawataki kusikiliza Qur'ani. Muonaje tukawaimbia nyimbo vizuri, lakini nyimbo za dini? Akaanza mmoja kuimba, aimba, lakini aimba nyimbo za dini. Akatumia kama wasila wa kuwaita watu katika dini, akaleta rai yake katika dini. Yafaa? Jawabu la. Hii ni dini, ina usuli zake na misingi yake. Kwa hiyo masufi wakafanya ghina, alghinau ni sehemu katika njia ya ibada na ni sehemu katika dini. Ikawa dini yao sasa, wao wakisema sisi tumdhukuru Allah, basi uje nyimbo la, basi hizo la ilaha illa Allah itaitwa kuimbwa. Sasa la ilaha illa Allah simseme tu, wataimba nini? Sisi tumdhukuru Allah, sasa mpaka muimbe subhanallah itaitwa kuimbwa, salatu ala nabii ndio itaimbwa na maazifu juu zitapigwa. Sio njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si njia ya masahaba. Wa iyyakum wa muhdathatul umur. Na kuna watu wanajinasibisha na sunna, wanaitumia njia hii, wanaitumia masufi katika kuwalingania watu kwenye swala. Swala ataanza kuimba kama taarab. Ha? Swala yaitwa kwa taarab. Kwa sababu wanawachuoni wa Kiislamu kama tulivyoeleza kwenye kitabu chetu Hukumul Maazif, tumeeleza pale na akwali za wanawachuoni tumezitaja kwamba mashairi kuletwa mashairi na kuimba mashairi si vibaya, wakati alhuda, an-nasb na vingineo. Haya ni mambo yalikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakifanya. Lakini itakapoletwa zile alhan na alghina ikaletwa kwa mtindo wa naghamat za maazif, itakuwa ni haram. Hiyo la ilaha illa Allah utakayoimba ukaileta katika naghamati za kimuziki na makamati za kimuziki, sijui Hijazi, sijui Nahawan, sijui kadha, siga, itakuwa haram. Haya wameeleza ahlul ilm, wanaoviona. Sasa kuna watu wajinasibu na sunna waitumie njia hii, tuliache hilo. Lakini wa iyyakum wa muhdathatil umur, tahadharini, tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo. Fa inna kulla bid'atin dalala, au fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila lenye kuzushwa ni bid'a na kila bid'a ni upotevu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Achana na maneno ya masufi kwamba sio kila bid'a upotevu. Sio, Mtume anasema kila bid'a upotevu, anasema wao wanasema si kila bid'a ni upotevu. Kwa hiyo njia ya kufanya katika kusuluhisha mizozo yetu ni kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa nimeeleta maneno haya kutaka kuthibitisha kwamba khilafu zipo na zilikuwepo na zitaendelea kuwepo.
Ni mtihani tumepewa sisi, tunajaribiwa katika hili, tutasimama sawa sawa au tutayumba? Tutasimama katika mstari wa sawa, tutayumba. Lakini njia tushaonyeshwa kwamba njia ni hii, lakini kuna hili, mara kuna hili, yule asema vile, yule asema vile. Je, mtafuata njia? Ndio hizi khilafu kuwepo. Khilafu zimeletwa kwa majaribio kwetu sisi, lakini haina maana kwamba haki imejificha na haijulikani kiasi ambacho wewe sasa watatizika, hujui ushike lipi. Akija bwana, wajua jihadi bwana, tayari na wewe umo. Bwana sikuna hivi, wewe umo. La, mambo yashabainishwa, al-amru qad buyin, jambo limeshabainishwa, wewe tu na nafsi yako. Kwa hiyo nataka kusema tena kwamba khilafu zimeelezwa kwamba zitakuwepo, zipo na zitaendelea kuwepo, lakini haki nayo haitafutika. Haki iko vile vile, ni iko wazi jiddan. Mtume SAW sallam ametuacha sisi ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, njia nyeupe kabisa, hakuna tofauti baina ya mchana na usiku. Usiku ni kama mchana tu, namna njia ilivyokuwa safi, njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajitatiza mwenyewe tu, kwa sababu huna manhajia katika mambo, huna usuli katika dini yako, huna mahali pa kushika, unadandia. Hebu unaonaje kwamba utakudandia watu waingie kwenye magari, kwenye milango, wewe utakudandia kwa mbele? Haitafaa. Sasa sisi katika huu Uislamu, kwa sababu tumezaliwa Waislamu tu, babu zetu walikuwa Waislamu tu, basi tutakutudandia Uislamu, tuingie kwenye madirisha, kwenye kadha. Baba wewe ingie kwenye mlango. Na ni kufuata njia na misingi ya sawasawa katika Uislamu. Sasa kabla ya kueleza hizo usuli na misingi ambayo, manake nisizungumze tu kuwalaumu, lazima tuonyeshe njia, lakini lazima tulaumiane kwanza, tutiane usukuo, usutwe, utaharizwe, alafu ndio uambie njia ni hii, ili kesho usirudie, ukome kesho usirudie tena, ili ukome kesho usirudie tena, usimame katika mstari wa sawa. Msiposutwa nyinyi Waislamu hamsikii. Lazima wakati mwingine msakamwe, mwambie maneno makali mpaka ujione sasa shehe, si utuambie tu. Ngoja tukwambie kwanza ya kuingia, alafu mwambie njia ndio hii. Utakwenda Kisauni, njia hii hapa. Na kila siku tukwambie wewe hivi, wewe mjinga, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi hivi. Sasa katika maelezo ya baadhi ya wanawachuoni wa Kiislamu, Al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, kama anavyoeleza Al-Qadhi Iyadhi Ibn Musa rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ash-Shifa, ana maneno yamenukuliwa kwa sanadi yake kutoka kwa Imam Malik rahimahullahu ta'ala, akisema Al-Imamu Malik, Imamu Malik baina yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam pana watu wawili tu, kuna tabi'i na kuna sahaba. Elimu yake ameichukua hivyo, tabi'i sahaba. Kwa maana mfano shekhe wake atakuwa ni Nafi'. Nafi' ni maula wa Ibn Umar, Nafi' ni tabi'i, Ibn Umar sahaba. Shekhe wake ni Az-Zuhri, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Muslim ibn Shihab az-Zuhri, shekhe wake anapokea kutoka kwa Ibn Abbas. Salim ibn Umar ibn Abdullah ibn Umar ibn Khattab, ndio elimu anachukua kutoka kwa, yani baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wawili tu, na yeye ni imam, mashekhe zake na Rabi'atu Rai na wengineo. Na amekaa Madina katika Masjidun Nabawi anasomesha ilmu asharati sinin, yuko pale amekaa anasomesha. Watu wengi wanakuja kutoka katika kila upande wanakuja Madina kwa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, mpaka akaitwa Imamu Daril Hijra.
Imamu wa mji wa Hijra wa Madina. Ikitajwa imamu Darul Hijra ni Imam Malik. Haina maana kwamba hakukuwa na wanawavyuoni wengine, la, walikuwepo wengi katika wakati wake. Yatosha kwamba yeye ndiye shekhe wake, mwalimu wake al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, Muhammad bin Idris. Ana maneno mengi mazuri ya kutupa mwongozo, kwa sababu na yeye ni katika as-salaf, katika hao waliotangulia. Maneno yake yanayonukuliwa kwa sanadi yake na al-Imam al-Qadhi Iyadh bin Musa rahimahullahu ta'ala, anasema la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, au illa ma aslaha awwaluha. Hapana, sawa sawa ni awwalaha, hiyo ndio sawabu. La yuslihu hadhihi al-umma au la yuslihu akhira hadhihi al-umma, hakitalitengeneza, hakutatengeneza mwisho wa umma huu. Yani hakuna jambo ambalo litaweza kutengeneza mwisho wa umma huu isipokuwa lile ambalo limetengeneza mwanzo wa umma huu. Lile ambalo limewafanya wale wa mwanzo wafanikiwe ndilo lile lile litakalowafanya hawa wa mwisho wafanikiwe. Hakuna namna nyingine. Ni maneno yametengenezwa katika njia kama fumbo hivi, kwa sababu ndani yake kuna tafsiri ndefu kujua ni lipi liliwatengeneza wale wa mwanzo ambalo hilo hilo takiwa litengeneze sisi. Kuna watu wengine wameshika jambo moja tu, jihad. Lazima tutoke jihadi, jihadi fi sabilillah, lazima. Hutaki munafiki, hutaki kafir, murtad. Kuna watu wakashika hivyo hivyo, na wakidhani kwamba kuna Waislamu wanaopinga jihadi fi sabilillah ile haki ya haki, wakawadhanisha watu hivyo, na wale wasiojua wakawa wanasikilizwa kwa hamasa, waona kweli mashehe waoga hawa, mbona wazungumze jihadi? Si masahaba wapigana jihadi, wamekwenda Uhud, wamekwenda Badri, wamekwenda wapi, Hunain, Hudaybiyah, kwenda mpaka huko kina Abu Ayyub al-Ansari wamekufa Uturuki huko Istanbul. Jihad. Hivi kuna Muislamu anayepinga jihadi fi sabilillah? Hakuna. Kinachopingwa ni fujo, kinachopingwa ni jazba zisizokuwa na maana, hamasa hasi zisizokuwa na natija katika Uislamu. Kinachopingwa ni kutumia nususi kuziweka mahali ambapo si pake. Haya ndio mambo yanapingwa, kwa sababu Uislamu una utaratibu wake. Na kuna ambao wameshikilia kwamba angalia Waislamu walifanikiwa sababu walikuwa na dola, khilafa. Kweli lazima khilafa kwanza. Wakahangaika, hakuna kuswali, tutakula miraa, tutafanya hivi, lakini kwanza khilafa kwanza. Ikija khilafa, miraa itaondoka, pombe itaondoka, changaa itakwisha. Lakini shekhe wewe uswali, khilafa mpaka ije. Kiambia mbona wanawake istiri? Hamna khilafa. Jamaa. Kuna watu wakawa wamesimama katika msimamo huu. Haya mambo ya kusoma soma dini nini ni kupotezeana muda tu. Kuna mambo ya kukaa kusoma sio na nini. Maswahaba wakisoma hapa wafanyia kazi hapo hapo. Hujasikia habari ya Abu Talha, teremka aya innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Watu wakasimama wakaenda wakamwaga mitungi ya pombe bwana. Hapo kwa hapo hakuna hivi na hivi. Jamani, huu Uislamu una usuli zake na misingi yake na taratibu zake. Kuna ahwal ziko tofauti katika maisha ya Mtume swalla salam. Mtume swalla salam hakuishi maisha mamoja bwana, na amepitishwa mapito tofauti tofauti, ili iwe ni ibratun lilmu'tabirin, ni mazingatio kwa wenye kuzingatia, iwe ni uswa kwa wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uswa, ameishi maisha tofauti tofauti. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuingizwa katika shi'b?
Kwenye njia za majabalini huko akatengwa mpaka watu wakafikia kula majani ya miti. Miaka 10 bado kwenye alingania Uislamu na hali ikawakuta hivyo. Mwaka wa 10 wakatengwa. Mtume swalla sallam na baadhi ya maswahaba zake na maswahaba wengine wakaambiwa ondokeni katika mji wa Makka. Wakaondoka, wakakimbia zao, wengine wakaja katika nchi ya Uhabeshi huko. Akwambia tusikubali, tupigane bwana. Una ghera na Uislamu wewe kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bali hii Qur'an, ukizisoma nusus za Qur'an kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, utaona kuna baadhi ya nyakati Qur'an inazungumzia kujizuia watu wasifanye fujo, wasipigane, waswali tu, wasiendelee na jambo lolote. Lakini Qur'ani hii wakati mwingine yawahimiza watu wapigane, wajitetee, yawahimiza wazungumze maneno makali. Qur'ani hii yawaambia zungumzeni maneno mazuri, maneno ya upole, lakini kila kitu kina mahala pake. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alayhimul qital idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allahi aw ashadda khashya وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha Waislamu, nipe habari, alam tara ay akhbirni, nipe habari kwa wale ambao waliambiwa zuieni mikono yenu msipigane, jizuieni, kufu aidiakum, zuieni mikono yenu. Nipe habari za watu hawa walioambiwa zuieni mikono yenu msipigane, na simamisheni swala tu na mtoe zaka. Hawa walipofaradhishiwa juu yao kupigana, baadaye huko walipofika Madina, haya piganeni sasa. Walipofaradhishiwa kupigana, utaona kundi miongoni mwao linawaogopa watu kama wanavyomuogopa Allah au zaidi, na wakawa wanasema ee Mola wetu, sasa kwa nini umetufaradhishia vita sisi? Kwa nini usingevichelewesha kwanza mpaka muda wa karibu? Waambie mata'u dunya qalil, qul mata'u dunya qalil, mpaka mwisho wa aya. Wanafanyiwa itab baadhi ya Waislamu, itab, wanalaumiwa kwa sababu kuna kipindi Waislamu walikuwa katika hali ya dhaifu, hali ya unyonge, hawajiwezi. Allah subhanahu wa ta'ala amewasaliti juu yao na umamul kafira, umma za kikafiri zimesalitiwa, ziko juu ya Waislamu. Waislamu hawafurukuti kwa sababu ya madhambi yao. Allah amewasaliti makafiri, wako juu yao kwa kila kitu, kinguvu za kijeshi, kiuchumi, kisiasa na utawala, kila kitu. Waislamu wako chini, wale wako juu yao. Haya yote yazungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliposemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqr wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihad sallata Allahu alaykum dhulla la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Waislamu mtakapofikia wakati mtafanya biashara mkauziana kwa njia ya ina. Baadhi ya wanaochuoni wakatafsiri ni biashara mbili katika biashara moja, ni aina fulani ya biashara yenye hadaa ndani yake na utapeli. Itakapokuwa Waislamu nyinyi miamala yenu ya kibiashara haiko sawa sawa, mwasema urongo, mwaleta viapo vya uongo, kuna hadaa, kuna utapeli, kuna ghishi ndani yake. Mkifikia wakati huo na mkataka kula mali za watu kwa batil na mkaridhika na mambo yenu ya kibiashara na mifugo, yule ameangalia mifugo yake, ng'ombe wake, Na yule akaangalia mashamba yake, kazi yake kilimo, mkaacha kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaykum dhulla, Allah atawasaliti nyinyi kwa kuwapa udhalili. Udhalili huu hata uondoa mpaka mrudi kwenye dini yenu. Sasa tusharudi kwenye dini, mbona kuminyana tu? Kurudi kwenye dini ni vipi? Njia iko wapi? Sasa uliza njia, mbona wakurupuka tu? Usikurupuke ukataka yani wewe ushaangukiwa, kama ni dari ya nyumba imekuangukia bu. Sasa waminyana, angalia njia utatoka toka vipi, usiminyane utapoteza nguvu. Sasa udhalili ushatufinika juu yetu. Ha, tutokaje hapa? Njia ametupa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, turudi kwenye dini. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tadaa alaikumul umam kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha, mataifa yataitana dhidi yenu, mataifa ya kikafiri yataitana dhidi yenu kama wanavyoitana walaji wa chakula kwenye sahani ya chakula. Bwana fulani asogea hapa, weka hapa, watu waitana ili wawali na wawatafune nyinyi Waislamu. Umam zinakaa, watu wanakaa, tutawafanya nini hao Waislamu? Wapanga njama hii, tukiwachokoza hapa wataruka huku, tunawapiga hapa, wachokoza hapa tunapiga huku, hivyo hivyo tunakwenda nao namna, hawainuki. Mtume ashatwambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba wakauliza, awa min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulullah, hivi ni kwa sababu ya uchache, sisi ni kidogo kwa wakati huo ya Rasulullah? Si wanasema ulimwenguni sasa hivi kuna watu karibu bilioni 7, Waislamu wako zaidi ya 1.5 billion, kidogo. Lakini hapo wamejumuishwa makundi yote mpaka wale haya, lakini watu wote wameingizwa, wameitwa Waislamu. Ndio hesabu hiyo inapatikana. Nyinyi Mtume swalla salam wanasema, wanauliza, je, ni kwa sababu ya uchache wetu ya Rasulullah? Si wakati mwingine tunajisifu sisi tuko wengi bwana, sisi tuko wengi. Wingi si hoja. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, wingi si hoja bwana. Sasa wasema, je, ni kwa sababu ya uchache? Mtume sasa, bal antum yawmaidhin kathir, hapana, bali nyinyi kwa wakati huo mtakuwa wengi. Walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini nyinyi mtakuwa ni takataka tu, ni povu tu, kama lile takataka, zile takataka, taka zinazobebwa na maji ya mvua. Maji yapita mvua, yabeba uchafu, miti, vitu gani, makorokoro yote yabebwa hapo juu, povu lile. Ndio mtakuwa hivyo nyinyi, ghutha ka ghutha sayl. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hayatakiwi kusomwa tu hivi hivi kwamba Mtume kasema. Lazima tuyataamali maneno hayo, alafu tuyarudishe katika uhalisia wa hali zetu sisi tulivyo. Tushaondosha ghuthaia katika nafsi zetu. Katika sababu ya ghuthaia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja, sema ni hubu dunya wa karahiyatul maut, kitu ambacho kimesababisha ghuthaia tukawa sisi hatuna maana, hatuna kauli, hatuna kima, kauli yetu haiogopewi, hata useme vipi, hatuogopi sisi, hatumuogopi Mwamerika. Matazama tu, waonekana una nini wewe, sindano huwezi kutengeneza hapo, ukiumwa utegemea dawa kutoka kwetu. Sasa mbona waleti dawa, simtengeneze zenu? Na wewe mbabe kweli kweli, huogopi uletwe dawa na nani? Sasa sio kutoka kutuua, situletee hizo dawa tu. Unaona kama vile hatuelewi, hatujui, yani hata ile dunia yetu kama vile hatuijui, yani tupo tu sisi, nikija tushabikia tu, hatuna maarifa, tukaona kwamba twaishi vipi na watu wa aina gani na muongozo wetu ukoje. Tunataka yule mtu ambaye asema maneno makali makali, hapa agopewe mtu atakuja kuchukuliwa papo kama vile kuku alipatwa na maradhi ya magauti na akachukuliwa. Sasa shekhe kachukuliwa, si mkamtoe. Sasa tuombe dua basi.
Simuogopi Amerika nyinyi, hamuogopi kadha nyinyi. Mbona tunafanya kama tuna kama mimi sielewi, yani hii dini tunataka kuichukulia vipi? Kutoka pale usikia vitu vile, tunaona kama shekhi wa namna ile, namna ile. Sisi hatuna ukweli katika jambo la dini yetu. Kwa hiyo wale makafiri wametusoma, wajua katika karne za hapa miaka 300 200 iliyopita hapa, wale makafiri walibadilisha mfumo wa kupambana na Waislamu. Wakatengeneza taburi hizi tatu, safu tatu zikatengenezwa. Safu ya kwanza ni safu ya wakoloni wale, lakini ikiwa imeambatana na majasusi na wagunduzi mbalimbali, wakina Vasco da Gama, kina nani, wakatembea katika miji wakawa wanaangalia fursa za kiuchumi na hali za watu, tutaingia vipi katika miji. Ikatengenezwa safu nyingine, ni safu ya wamishonari wale, mapadre na nani na kina nani, waje wafanye tabshiri, wenyewe tabshiri, tansiri yani. Wakaingia katika dunia nzima, wakaeneza Ukristo. Si kwa sababu wataka Ukristo, la, wataka kuutumia Ukristo katika kuingia katika nchi hizo. Wakaingia watu hao. Lakini taburi ya tatu mbaya kabisa, wakawapenyeza watu katika wao, wakaingia katika vyuo, katika madarisi za Kiislamu, wakausoma Uislamu vizuri kabisa, wanaitwa almustashriqun. Wakaenda katika nchi za mashariki kama vile Syria, Lubnan, wakaenda kama Misri na sehemu nyingine, wakausoma Uislamu. Kuna ambao wametakhasas katika mambo ya hadithi, kuna watu wametakhasas na tarikh na sira, kuna watu wametakhasas na sheria ya Kiislamu, kuna watu wametakhasas na al-adabu al-arabi na lugha za Kiarabu, na ni makafiri, lakini wanafanya vile kwa ajili ya kutaka kuuchallenge Uislamu na kuubomoa Uislamu kwa ndani. Na kwa kiasi kikubwa sana waliweza kuwabadilisha baadhi ya mashekhe wa Kiislamu na watu kwa kutumia elimu zao hizo hizo na falsafa zao walizokuwa nazo. Hii ni maudhui mbali niliwahi kuizungumza siku za nyuma huko miaka 7-8 iliyopita, lakini ni hatari sana. Sisi tumebaki tu tutashabikia, lakini wenzetu hawa au watu hawa maadui zetu wamejipanga katika kuubomoa Uislamu kwa kila namna. Kwa hiyo watujua sisi tulivyo, hali zetu, tabia zetu, twapenda nini. Watu hawa wapenda ngoma sana, tuwapelekee ngoma hawa, alafu tutaingiza hiki culture sasa. Hawa wapenda kula, tuwapelekea kula. Hawa wapenda hivi, alafu mwashughulishwa wale wafanya mambo ya maana. Hata huo daktari, wewe unaenda kusoma huko huko unaposoma wao, lakini ghaliba huwezi kuwa daktari kama wao. Tuna mbona huyu kasoma na huyu kasoma, huyu degree, sasa hapa vipi? Ghaliban nasema illa wachache. Na ndio maana utakuta wataalamu wetu sisi katika nchi zetu hawawezi hata kuzindua au kuvumbua kwamba hiki ni kijembe cha hawawezi, mpaka toke Ulaya, toke Amerika. Dhaifu imetuingia Waislamu. Ziko asbabu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusaliti na watu hawa, lakini sababu kubwa ni kwamba sisi tumeiacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile njia ya sawasawa sisi tumeiacha, tumefumua njia nyingine mbali kabisa na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiona ya kwamba itatusaidia, kumbe haitusaidii kwa sababu tunataka shortcut. Hakuna shortcut. Lazima turudi katika mstari wa sawa sawa. Hebu jaribu kumaliza kidogo mazungumzo kama nitaweza, nataka niyafunge kidogo mazungumzo, alafu wakati mwingine unabakia ule wakati wa maswali, yani baada ya maghrib, kama nitaweza, kwa sababu tuko katika hali hii ambayo tunaifahamu, mambo yameharibika, hatutaki kukurupuka, tunatakiwa turudi katika mstari wa sawasawa kwa usahihi bila ya kukurupuka. Sasa kila jambo lina misingi yake na taratibu zake. Miongoni mwa misingi muhimu ya da'wa as-salafiyya, Dawa hii inayolingania watu warudi katika mstari wa njia ya lile alilokuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Hili ndio linawatatiza watu wengi, lakini tunasema hivi, turudini katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Man kana ala ma ana alayhi wa ashabi. Moja katika misingi madhubuti ya kuturudisha sisi katika njia hiyo ni al-ihtimamu wal-inayatu bi talabi al-ilmi ash-shar'i wal-fiqh fi ad-din. Hii ndio hatua ya awali kabisa kwa Waislamu, kufanya kutilia umuhimu na kupatiliza katika kuitafuta elimu ya kisheria, elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hatua ya kwanza umevurumburuka bab, wataka sasa mabadiliko, da kumbe tumechelewa sana. Basi njia ya kwanza kabisa ya kukurejesha katika njia sahihi sasa ni wewe kufanya ihtimam, kutilia umuhimu. Ndio mahali pa kuanzia hapo, kutilia umuhimu na kupatiliza sana, wewe na mke wako na watoto wako na kila aliye chini yako wewe katika mamlaka, katika mamlaka. Hawa wote hakikisha unapigania kwa kuanza wewe mwenyewe kuhakikisha wanaingia katika kuitafuta elimu, kuwekeza katika ilmu bikulliyatik, wewe wote jiingize katika jambo la ilmu kwa mali yako na wakati wako na fikra zako. Tukikaa tushauriane, sasa pale mtaa ule pale hakuna mwalimu pale, vijana pale hawasomi pale, au wasomeshwa lakini hawapigi hatua pale, tufanyeje sasa pale? Pale panahitajika hivi na hivi, lazima tufanye. Kwa hiyo unashauriana na watu wa ilmu katika kuendesha ilmu. Misikiti iwe inatolewa ilmu sahihi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wanakuja kuswali hawajui swala zao, hawajui kuswali, kwa sababu alipokuwa mdogo babake alikuwa akimchukua kwenda msikitini, kaka zake wakimchukua, aona watu wainama wainuka, mara wachukua maji pia kitu, lakini hana ajuana, hajui faradhi ni ipi na sunna ni ipi, hajui mambo ya kumharibia swala yake, kwamba hapa sasa imamu kasahau kafanya hivi, mimi hapa natakiwa nifanye hivi. Hana chochote, yeye yuko tu Allahu akbar, Allahu akbar, tegea watu, vipi swala gani bwana? Tayari kishatatizwa, hajui maskini. Kwa hiyo imamu anapotatizika ni mwanadamu, anaweza akatatizika kidogo akasahau, tayari mtihani kwake ushampata, ni jambo kubwa kabisa. Ndio nasema hatua ya kwanza ni watu kupatiliza ilmu. Kwa hiyo misikiti itoe ilmu, halakati za Qur'an kwa watoto, vijana, mabarobaro, watu wazima, wanawake. Yani msikiti iwe ni mambaul ilmi wal huda wan nur, kama ulivyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayetaka ilmu enda msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na suala la ilmu tukianza kulizungumzia na adabu zake lina mambo marefu, lakini kwa ufupi ilmu pia inaangalia, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. As-salaf wanasema hivyo. Yaani maneno haya yamenukuliwa kutoka kwa Ibn Sirin na wengineo wana maneno kama haya. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika mukaddima wa sahihi yake amemnukuu al-Imam Ibn Sirin anasema, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu hii ni dini, basi tazameni mnachukua kutoka kwa nani dini yenu. Kwa hiyo haina maana kwamba sikujisomea somea tu kwamba wote mimi mashehe zangu, mimi nabagua mashehe, mimi sibagui shehe bwana. Yaani ukizungumza hivyo unaonekana zuka kikweli kweli, mzuka wewe kikweli kweli. Uchagui, sheria imetuchagulia sisi. Si kila mtu anaweza kuwa ni shekhe wako akawa ni mwalimu wako bwana. Dini haikufundisha hivyo. Yaani wewe utakuwa huna tofauti na wale manasara na wengineo kule makanisani mwao. Wale tabia zao walikuwa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laula yanhahum ar-rabbaniyun an qawlihim al-ithma wa aklihim, laula yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbar an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suht labisa ma kanu ya'malun. Katika sura Al-Maida nakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza kwamba tabia zao wale walikuwa ni watu waovu, wanazungumza maneno ya madhambi, maneno mabaya, kadhalika wanakula mali za haramu, lakini pamoja na hayo walikuwa hawakatazwi, hawakatazani. Ukiambiwa sasa yule bwana, sasa yule wajua, yule ni shekhe lakini, au yule ni kadha. Watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suhta labisa ma kanu ya'malun laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbar an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhta labisa ma kanu yasna'un. Kwa sababu wale walikuwa kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Na Mtume swalla salam akatafsiri hilo, mu'min alivyo hawi namna hiyo, anachagua nani atakuwa ni shekhe wake wa kumuongoza katika njia ya haki na kumsomesha ilmu, kwa sababu ilmu ni dini. Sasa jambo la kwanza ni watu kufanya ihtimamu na jambo la ilmu ya kisheria, kwa sababu bila ya ilmu huwezi kujua la ilaha illa Allah, bila ya ilmu huwezi kuswali, bila ya ilmu huwezi kufunga, bila ya ilmu huwezi kuhiji, bila ya ilmu huwezi kutoa zaka, bila ya ilmu huwezi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kujua hilo, mimi nataka tufanye hapa mathalan kama majaribio, watu wa nje wasisikie. Tumsomeshe mzee mmoja, mtu mmoja, watu wenye miaka 45, 50, 55, 60, tuambie we baba, hebu simama, hebu tutajie nguzo za la ilaha illa Allah ni ngapi na ni zipi? Nguzo sio nguzo za Uislamu, nguzo za la ilaha illa Allah, ile shahada ile ina nguzo zake, ni zipi, ni ngapi na ni zipi? Ukishindwa unapita mbele bakora. Hatundi sema nyumbani. Haya, tukitoka hapo tutajie shuruti za la ilaha illa Allah. Hii la ilaha illa Allah ina masharti mangapi na yapi? Tutajie. Haya, tutajie nusu yake kama huyajui yote. Asiyeweza apigwa bakora. Tutauchapa msikiti mzima takriban hapa. Sio kwamba mambo haya hayapo, yasomeshwa madarasani na ni mambo ya muhimu kweli kweli. Haya, tutajie mwingine. Wewe mzee na miaka mingi, mimi nina miaka 55, mimi nina 60. Haya, wewe sasa kwa sababu una 60, tutajie nawaqidh za la ilaha illa Allah. Ni mambo gani ukiyafanya au ni mambo mangapi yanaivunja na kuichangua la ilaha illa Allah? Si la ilaha illa Allah ina vichanguzi vyake. Haya, tutajie ni vingapi na ni vipi. Sawa? Haya, tuache hayo la ilaha. Nguzo za swala ni ngapi? Si swali wewe umekuja hapa kuswali asri. Haya, nguzo za swala ni ngapi? Mubtilatu sala na mufsidatu sala ni ngapi? Zipi? Jamani, si mambo madogo tu haya ya watoto kusomeshwa madrasa. Mbona nyinyi wazee hamjui? Mbona nyinyi vijana? Maana nimekwenda kwa wazee, lakini kuna vijana hapa mabarobaro kabisa. Lakini ukimwambia hebu nitajie kikosi cha Man U au Liverpool, atakutajia kikosi cha sasa na kilichopita cha mwaka uliopita. Nani alisajiliwa, alikuwa mpya, alinunuliwa bei gani, alitokea klabu gani na ilikuwaje. Bali wengine wanahitaji mpaka za magoli za wachezaji. Yule mpaka sasa hivi kashafunga magoli kadhaa. Itakusaidia nini ayuha muslim? Jambo hilo litakusaidia nini? Sizungumzi jambo ambalo haliko. Watu humu, vijana humu wanajua hayo mambo, wanayafuatilia kwa sababu wanayafuatilia. Lakini haya tunayosema ya umuhimu ya dini hawayajui kwa sababu hawayafuatilii na kwao hayana maana. Sasa ikiwa haya hayana maana, waanza kuyadharau wewe Muislamu, utapata izza kweli? Allah ana sababu ya kukupa ushindi wewe. Swala yako yenyewe ni mtihani. Hatuja kuja kwenye mambo mengine magumu magumu makubwa makubwa huko. Hili jambo tu ambalo sisi tunaonekana tunajipendekeza pendekeza nalo la kuswali hatulijui. Lakini sasa tutalijuaje? Hajui, mpaka dola.
Dola ije, wewe dola ije, ikishakuja ndio kuswali, utajifundisha, sio? Ha, hiyo dola ataileta nani? Jihadi kwanza. Sasa jihadi kwanza, shuruti za udhu, udhu wako ujue wachanguka vipi? Si balaa jamani hiyo. Kwa hiyo alihtimamu bil ilmi, watu wajifunze. Mtu asema utasoma Bulughul Marami mpaka lini? Utasoma Bulughul Marami alafu ndio utasimamisha dola. Kuna watu wanasema maneno haya, lakini maneno ya kijinga kabisa. Kwa hiyo alihtimamu bil ilmi ya jamaat alkhair, tufanyeni ihtimamu na ilmu. Hivi leo wazazi wengi mpaka watoto wao wanajua kwamba wazazi wanawapendelea, wanawasimamia sana watoto wao katika kusoma sekula, na wako tayari kumpeleka katika skuli yoyote yenye gharama za aina yoyote. Mimi uwezo niko nao, hata ukitaka kwenda Japan nitakupeleka, ukitaka kwenda China nitakupeleka, ukitaka kwenda Amerika nitakupeleka, ukitaka kwenda wapi wewe sema, mahali popote. Yani yuko tayari yeye kufanya lolote kuhakikisha mtoto wake wasoma dunia. Hujakatazwa, lakini fa kaifa bidinihi, vipi dini yake? Kwamba sasa asome dini afuata kwa imamu tu, kwani jambo dogo yule imamu? Yeye azungumza kwamba sasa wajua watoto wetu huko hospitali watibiwa na makafiri, si salama pia hiyo kama watibiwa makafiri. Je, sasa ikiwa afika wakati khatibu mkafiri, mtaweza kuswali? Hatuna khatibu, hatukusoma sisi. Tabii tunaleta khatibu kutoka Marekani au kutoka wapi, mkafiri, na kila jua. Tusipoisoma hii dini, ni nani atakayesimama hapa kwenye mimbar? Au hawa watoto kimaskini hawa ndio wanastahili kusoma dini? Watoto wenu ndio wasome sekula, sio? Wao wana haki zaidi, ili wao wako juu zaidi. La, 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 hakadha. Jambo haliendi namna, hatuwezi kupata izza kama sisi wenyewe ile ilmu ya dini hatuipatilizi, twaidharau elimu ya dini yetu, kwamba huyu atakuja kuwa ustadhi tu, atakuja kuwa maalimu huyu, atakuja kuwa khatibu, itakuwaje bwana? Usikie fahari mtoto wako kujua ilmu ya dini, waona ni unyonge, bali wewe mwenyewe uliosoma dini unajua, ajua mimi, ajua sisi hatukusoma, tumesoma dini tu. Sasa umesoma dini, ndio umesoma wewe? Uangalie kwenye Qur'ani namna ambao hawakusoma dini hawa wanavyokebehiwa, wanakashifiwa. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha sisi katika suratul Ra'd, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma inma yatadhakkaru ulul albab. Hivi yule anayejua kwamba yale ambayo yameteremshwa kwako wewe ni haki, yule aliye na ilmu ni sawa na kipofu? Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Miftahu Dari Saada akasema falaysa thamma illa alimun wa a'ma, hapo hakuna isipokuwa alim na kipofu. Allah subhanahu wa ta'ala akamweka mjinga katika daraja ya kipofu. Jahil ni a'ma walau kana basira, japokuwa aona kwa macho yake, lakini ni huyu ni a'ma, sababu innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi as-sudur. Allah subhanahu wa ta'ala tuambie, yanayopofuka bwana si macho. Upofu si upofu wa macho, upofu ni upofu wa nyoyo. Moyo wako ukiwa umepofuka, hauna ilmu, hauna basira, wewe ni kipofu wa kikweli kweli. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye Allah amemtakia kheri humfundisha dini. Wewe jahil na wajisifu kwa uja, wajua mimi sikusoma dini, mimi ni mjinga, wajua mimi ni maamuma. Wajisifu mbele, wala huoni haya, pengine wazungumza maneno mbele ya mke wako na watoto wako, waona mfahari kweli kweli. Oh, wajua mimi sikusoma, wajua sisi kule university, waanza kuleta maneno yako kuonyesha kwamba wewe ni mtaalamu katika falsafa ya ile, unataka kuleta dini katika falsafa katika dini. Kila unaloambiwa unataka kulipindua hivyo, jifanya wajua sana.
Ittaqillaha ya Abdallah, anta jahil, wewe ni mjinga, hustahiki kusoma kusema chochote katika dini kwa sababu ni hatari kwako wewe. Sasa watu tumefikia hadi hivi sasa katika mujtamaa wetu wa Kiislamu tujifakharisha kwa ule ujinga wetu. Wallahi watu wanajifakharisha kwa jahili. Hatujakatazwa kuisoma dunia yetu jamaa, lakini mbona tuwajinga katika dini? Na mbona tunawekeza mali nyingi kwa watoto wetu na vizazi vyetu katika ilmu ya kilimwengu, lakini hakuna jambo lingine lolote isipokuwa ni ile hubu dunia. Hubu dunia, hakuna kitu kingine. Wa karahiyatul maut, mapenzi ya dunia yametujaa katika nyoyo zetu. Hofu ya riziki, itakuwaje watoto hawakusoma, itakuwaje, utaandikwa kazi wapi? Riziki ya Allah, Allahu yabsutu rizqa liibadihi wa Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Allah subhanahu wa ta'ala anaikunjua riziki kwa anayemtaka na anaifanya finyu riziki kwa anayemtaka vile vile. Lakini wao wamefurahika sana na maisha, wanayafurahia maisha ya dunia. Wafarihu bil hayati dunya, na wanayafurahikia, wameyafurahikia na kujifakharisha na maisha ya ulimwengu. Wamal hayatu dunya fil akhirati illa mataa, hayakuwa maisha ya kilimwengu ukilinganisha na akhira isipokuwa ni starehe ndogo sana. Tuipenda sana dunia. Kwa hiyo inapopingana mambo mawili, dini, elimu ya dini na elimu ya kilimwengu, ende huko unajua sasa mtoto ana wakati, itabidi sasa dini ndio basi tena. Wallahi utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na usitarajie izza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama wewe mfumo wako wa maisha uko namna hiyo. Haya, kule ushaekeza mapesa mengi kwa ajili ya maskuli, hata maskini atatafuta atapeleka kule. Haya, nenda madrasa sasa, mwambie mtoto huyu kwenye hapa kwenye madrasa yetu atakiwa atoe shilingi 2000 kwa mwezi. Sasa pesa zote hizo za nini? Ya shilingi 2000 kwa mwezi kwa mwaka mmoja ni shilingi ngapi? 24,000. Waanza kupiga kelele kweli. Sasa mapesa hayo dini yauzwa. Zamani watu walikuwa wasoma bure kabisa. Mbona kusoma sasa ukasomesha watoto wako? Sisi tabu tu katika maisha yetu bana, katika dini. Zamani watu bure kabisa, shekh fulani alikuweko hapa, mimi nilimuona shekh fulani masjidi fulani pale Jundani pale palikuwa na shekh. Mbona ukusoma baba ukawasomesha watoto wako hawa? Sasa hizo shilingi 2000 zako ndio unasema dini yauzwa. Sasa huyu maalimu huyo madrasa akale wapi? Huko mmekeza, kuna asset mbalimbali mmeziweka, kuna vitega uchumi, wakfu mmeweka kwa ajili ya ulimwengu, watu walipwa mishahara mikubwa mikubwa, na huku kwenye dini naye atakayewalipa hawa? Au ndio hiyo toka hapo subiri maalimu yuko wapi? Mpa 100 maalim sadaka yangu huyo atasubiri 100 100 zenu hizo, naye ana mke na watoto na kadha. Waislamu hawana mpango wa kimaendeleo juu ya madaris za Kiislamu. Ukiona harakati za dini na za taalimu zinaendelea, ujue ni juhudi mfardi za mtu mwenyewe ameamua kujitolea liwalo na liwe. Wacha niwasomeshe Waislamu. Pamoja na hivyo watu watamsema, watamfanya hivi, watamfanyia fitina, lakini juhudi za maalimu, watu wenyewe binafsi tu, fulani na fulani, basi tufanye khairi hii. Lakini hakuna mpango wa kufanya kwamba huu ndio mpango wa Kiislamu juu ya elimu ya dini. Mbona watu hapa hawasomi dini? Hilo watu haliwaumizi bwana. Madaktari sasa makafiri bwana. Kasema nani kwamba kafiri hawezi kukutibu? Mbona wewe ukitoka hapa ukizidiwa mbio wakimbia zako India, na madaktari wa Kiislamu wako hapa waache? Mbona wewe ndio Yemen ukatibiwa uende zako India, na kule makafiri waabudu ng'ombe, tembo, nyoka, si ndio hivyo? Mbona mnamueleweki? Pengine ushasomesha binti yako amekuwa daktari, au mtoto wako wa kiume amekuwa daktari, lakini pia huna imani yao. Bwana mimi nda India, nina kidonda hapa cha msumba, nda India. India kuna nini?
Kwa baniani huko. Mna tabu. Waislamu mnatatiza. Jambo lenu haliko wazi, hatujui mwataka nini. Lakini msilaumu sana. Hakuna kitu kinachotuumiza sisi ni kwamba tumepuuza yale mambo ya msingi katika dini yetu. Alihtimamu bililmi shar'i ni jambo la msingi sana. Hili ni jambo moja katika mambo 10 ambayo nilikuwa nataka kuyazungumza. Sasa nilisema nijaribu kulifinya finya hivi, kumbe limetokea moja tu. La saa 12 ni tayari imeshaingia, na mimi nilikuwa nimepanga saa 12 kamili nasimama. Watu wakajiandaa na kwenda huko na kwenda, ili wakirudi magharibi tuendelee tena kidogo, alafu maswali. Sasa tumuombe Allah atusahilishie katika haya 10, tuangalau tufike matano sita hivi kwa leo. Lakini kwa sasa tutasimama hapa, tutaendelea inshallah baada ya salati al-maghrib. Watu waende wakajiandae, alafu tutarudi tena inshallah. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe na tuonyeshe katika usawa, tuliseme lile lenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tuwe tayari kuyafanyia kazi na kubadilika kwa yale ambayo yatakuwa yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan.